Vijana wa Sainti Antony kutoka Kitale wamefuzu katika fainali ya mchezo wa soka katika mashindano ya kitaifa yanaendelea katika mji wa Kakamega. Ni mechi iliyokuwa ya kukata na shoka, huku mlinda lango wa timu ya Shanderema Morgan Kwena akijeruhiwa na kulazimika kutolewa uwanjani, huku nafasi yake ikichukuliwa na Maxwell Alukwe.
Na pengine coach, unaweza kutuelezea vijana wako mambo ya injury, pengine una wasiwasi wote?
Injury zipo, lakini mimi na wachezaji 20. Bench power yangu depth ipo, kila mtu anaweza cheza. Na umeona nimefanya subs ngapi? Wenzangu wamefanya sub moja ya lazima. Mimi depth ninayo.
Na watu watasema kwa nini uje uchukue kikombe utoe nyumbani upelekee ugenini?
Kule ndiko nakopata unga wangu. Na pia kumbuka mimi wazazi wangu wameishi Kitale, nimezaliwa pale. Ingawa hapa tulipo hapa ni ujombani, sina shaka kombe linaenda Trans Nzoia. Naam, asante.
Mechi ya leo umeonaje? Vijana wamecheza na Shanderema.
Mechi imekuwa mzuri, tumepewa competition mzuri. Hawa vijana wa Shanderema ni wazuri, lakini tumewafunza pia soka. Wamesoma, next year wakikuja pia wajipange. Sisi tumejipanga kama Sainti Antony tunaenda mbali.
Wamesema kila mwaka Sainti Antony imekuwa ikitoa matokeo bora katika mchezo huu wa soka. We unadhani kwani ni nini kinaendelea huko Sainti Antony wewe ukiwa shabiki?
Sainti Antony ni kujipanga. Tunaanza mazoezi mapema na tulali. Tunakaa na vijana tunawafunza, wanaendelea kufanya mzuri. Na tumejipanga hata tukienda huko Burundi tunaenda kutoa hiyo kitu pia.
Asante.
Kesho tunakutana na wenzetu wenye watufanyia kiburi jana, na hiyo kiburi tunaitoa kesho.
Ukisema mechi ya kesho unamaanisha nini? Kiburi ni nini katika mchezo wa soka?
Oh, tulikutana na hao Dagoretti jana, wakaonyesha kiburi kidogo, lakini tumeona kesho tunakutana nao tuwaonyeshe football inatoka Trans Nzoia.
Oh, kwa hivyo unamaanisha kiburi ni ile waliwashinda katika mechi ya jana?
Walijaribu jana wakatupika 1-0, lakini ilikuwa ni kimakosa tu kidogo. Tunaenda kurekebisha na kesho nawapea tatu.
Naam, huyo ni shabiki wa Sainti Antony akisema kwamba kesho tutarajie mechi kali. Pengine nipate shabiki mmoja wa Shanderema hapa atuelezee. Hebu tuelezee majina yako, nani, wewe shabiki wa timu gani?
Mi naitwa Julius Asava, shabiki wa Shanderema.
Umeonaje mechi ya leo?
Mechi ya leo tumecheza vizuri, lakini Sainti Antony pia wamecheza vizuri zaidi na wameweza kushinda.
Umekubali matokeo? Game ilikuwa sawa, refa alikuwa sawa?
Kusema hapo kwa referee ametulemeako kidogo, lakini kucheza tumecheza sawa. Tunangoja kucheza namba 3, tutoke namba 3 hapo.
Kwa hivyo unatarajia kuna mechi ambayo inaweza kufanya nyinyi mwelekee kule Kigali katika michezo ya sekondari?
Nilisikia wanachukua namba 1, 2, 3. Sasa tunaweza piga hao wamekuwa Dagoretti, Agoro Sare, tunakutana nao. Tulidraw nao katika makundi. Lakini sasa tunataka kukutana nao tuwamalizie sasa.
Asante.
Katika mechi ingine, timu ya Dagoretti imeilaza timu ya Agoro Sare mabao 4-1 kupitia mikwaju ya penalti baada ya kutoka sare ya bao 1 kwa lingine. Matokeo hayo yanaonyesha kwamba timu ya Dagoretti watakutana na vijana wa Sainti Antony katika fainali itakayogaragazwa hapo kesho katika uwanja wa Bukhungu, Kakamega. Timu ya Shanderema nayo itakutana na vijana wa Agoro Sare katika mechi ya kutafuta mshindi wa tatu. Katika mchezo wa volleyball, timu ya wasichana ya Kesogon itakutana na timu ya Kwanthanze katika fainali ya volleyball itakayochezwa hapo kesho, huku timu ya Soweto na Mwitoti wakikutana kutafuta nafasi ya tatu. Upande wa wavulana, timu ya Anderson itakutana na timu ya Ruthimitu katika fainali itakayochezwa hapo kesho, huku timu ya Namwela na Tumaini wakikutana kutafuta mshindi wa tatu.
Ni mchezo ambao umekuwa na zaidi ya mashabiki 30,000. Mchezo huu wa semifinali kati ya timu ya Shanderema na timu ya Sainti Antony. Mchezo umekamilika, lakini ukiangalia vile mashabiki wamejitolea ni kuonyesha kwamba wanaopenda mchezo huu. Wengi wa mashabiki wa hapa wa Shanderema wanaona kwamba mechi hii matokeo hayakuwa mema sana, kwa sababu walikuwa wanatarajia kwamba timu ya Shanderema ingeweza kuipiku timu ya Sainti Antony. Kwa hivyo kesho mechi ni kati ya Sainti Antony na timu ya Dagoretti kutoka Nairobi. Kutoka hapa Kakamega, Western Kenya, mimi ni Fred Akali.